Camarades chefs de délégation, bonjour.
Akisema kwamba kumekuwa na mahusiano yasiyo na usawa.
Les questions que mes générations se posent sont les suivantes, si je peux me résumer.
Swali ambalo kizazi changu kinajiuliza ni hili la kutoelewa jinsi Afrika yenye utajiri mwingi wa rasilimali za asili.
L'Afrique
Afrika leo inatajwa kama bara maskini zaidi.
est un continent affamé.
Afrika inatamkwa ina njaa.
Comment se fait-il que nos chefs d'État traversent donc le monde?
Na inakuwaje wakuu wetu wa nchi wanazunguka duniani kuombaomba?
Et comment se fait-il que nos chefs d'État traversent donc le monde à mendier?
Kapteni Traore mwenye elimu ya juu katika chuo kikuu cha Ouagadougou, akitumikia mafunzo ya jeshi katika medali za kimataifa, ameonyesha kushangazwa na wingi wa rasilimali zilizoko barani Afrika na namna bara hilo linavyotafsiriwa kama bara maskini, akieleza kuwa tatizo ni viongozi wake. Bila ya kuwa na uoga wowote mbele ya baadhi ya viongozi wengine wa Afrika, Kapteni Traore alionyesha kusikitishwa na namna viongozi hao wamekuwa wakisafiri katika mataifa mengine wakiomba misaada, ili hali mataifa yao yana rasilimali za kutosha.
With the highest levels of famine.
Voici des questions que nous nous posons et que nous n'avons pas de réponse jusque-là.
How come that
Hayo ni maswali tunajiuliza na hatuna jibu hadi sasa. Lakini tunayo nafasi ya kuunda uhusiano mpya, na natumai kuwa uhusiano huu unaweza kuwa bora zaidi.
Puisse être les meilleurs pour donner un meilleur avenir à nos peuples.
we have a chance to build new relationship?
Traore, mbali na kukiri tatizo liko kwa viongozi wa Afrika, amewataka kuacha kusimama kama vibaraka wa mataifa mengine na badala yake washughulike kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wa mataifa yao ili kuinua mataifa yao na bara la Afrika kwa ujumla. Je, mtawala huyu wa Burkina Faso anaweza kutazamwa kama aliyekuwa kiongozi mzalendo wa taifa hilo Thomas Isidore Noel Sankara? Makala hii imeandaliwa na Deogratias Maro na kusimuliwa kwako na mimi Janet Maridadi.